Watatengeneza vihoja, watatengeneza uhuni wa kuteka watu, watatengeneza watu kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba serikali yetu kuna utekaji, kuna umizaji, kuna uonevu. Lakini mwisho wa siku niwaambie hivi, hii nchi mnaiona hapa, Mwenyezi Mungu anaisaidia. Hii nchi Mama Samia hajajileta mwenyewe. Mama Samia amekuja. Leo mnataka kumuingiza mkenge, hata hamtafanikiwa hata kidogo. Sisi wengine ni wahanga. Bahati nzuri mimi mmoja wa wahanga ambaye nilitengenezewa tukio. Walivyonitengenezea tukio mule ndani, wakanipeleka ufukweni, wakaniumiza sana. Lakini baadaye wakanizunguka, wakataka mimi ni tuhumu serikali ya Jakaya Kikwete. Walitaka nimtuhumu Kikwete. Lakini mimi nikawaambia haiwezekani, kwa sababu mbinguni hatafika kwa uongo. Hao hao wakina Mbowe, nikawaambia mbinguni hatutafika kwa uongo. Leo nimzungumze mtu wa watu Jakaya amekaa zake Msoga, Leo nimzungumze nimseme vibaya, eti kwamba mimi nimetumwa na Zitto, eti kwamba mimi nimetumwa na Mkumbo. Nikakataa, nikamwambia hapana, ukweli useme ukweli. Mlioniteka ni ninyi, mmeniumiza, kwanza mmeniharibia maisha yangu, afu leo nije niongope eti kwa sababu ya Vincent. Kwa hiyo hao jamaa hao makao makuu ya Chadema hao wamemwagia tindikali Musa, wameumiza watu, wamenyanyasa watu, wameteka watu, na Dr. Slaa ameandika kwenye kitabu chake. Leo wanakuja na mbwembwe zile zile na porojo kutaka kuuaminisha umma wa Watanzania kwamba wao ni wasafi sana, alafu kwamba upande wa pili wanateka watu. Lakini nawaambieni haya matukio yote mnayaona. Na namwambia ZCO wa Temeke, namwambia ZCO wa Temeke, usisite, usiogope. Sawa, mnaogopa hizi 4R, mnaogopa 4R, lakini anakuchafua. Yaani huyu jamaa anakuchafua, huyu Freeman Mbowe anawachafueni, anachafua jeshi la polisi lote lionekane. Mumkamateni, wekeni ndani. Mnaogopa nini? Sawa, yatapigwa kelele, mashirika ya kimataifa yatasema, na ndio ambacho anataka. Yaani yeye anachotaka sasa hivi ni kutengeneza tension ili akamatwe, ili watu wajitokeze barabarani waseme oh, ameonewa, oh, ameonewa, oh, ameonewa, ili tu serikali ya CCM ipunguziwe, kwa sababu ameshaona mama yeye anapenda sana kuzungumza, wajadiliane. Hivi kweli jameni, tuseme ukweli, rais ameingia madarakani, mmemwambia ninyi ambacho kinawakwaza, amewasikiliza na amewaambia ametoa 4R, yuko tayari kwa lolote. Freeman Mbowe ana namba ya simu ya mama ya Dokta Samia. Hao wote wakina Lissu wana namba za simu, wana uwezo wa kuzungumza, na mama amewapa uhuru muda wote wamwambie wanachotaka ili wazungumze. Lakini leo wamegundua kwa sababu ya upole wake, sasa wametumia lupu hiyo hiyo, kila siku wanakaa vikao hao hao. Lakini nashukuru Mungu kwamba hata wenyewe waelewani, wanakaa vikao kila siku ndani, wanajadiliana kuhusu namna ya kumwangusha na kumrudisha nyuma na kuirudisha serikali ya CCM ya awamu ya sita. Lakini nawaambieni, sisi huku tuko vijijini tunaona maendeleo, si tunayaona, mashule si yanajengwa, dispensaries zinajengwa. Kwa leo hata mkija na mikakati yenu ya kijinga, mikakati ya hovyo, ya kitoto, ya kuleta watu kwenye vyombo vya habari kwa sababu mna nguvu, kudanganya umma kwamba watu wanatekwa, watu wanaumizwa, lakini haya mambo yote yanafanywa ndani ya Chadema na Red Brigade. Sijui kama imeshafutwa au bado ipo. Na nawaambieni kuna kiongozi mmoja wa Chadema mule ndani alishawahi kukosea akamwagia mtu tindikali, afu akajiunguza na yeye mwenyewe. Yupo nafikiri mpaka leo, sijui kama ameshaondoka. Kama alishaondoka sijawahi kumuona, lakini kama ameondoka ndani ya Chadema, lakini kama bado yupo, ipo siku tutawaambia polisi ni fulani fulani, mwendeni mkamwangalie mkono wa kushoto ameunguzwa na tindikali, kwa sababu walikuwa wanakaa ndani ya makao makuu ya Chadema pale Kinondoni, walikuwa wanakaa na tindikali, walikuwa wanakaa na vitu vya kuteka, walikuwa wanakaa na vitu vya kuumiza. Leo nasema ni kwa sababu sisi wengine tuna ushahidi, na ushahidi upo kwenye kitabu cha Dr. Slaa nyuma ya pazia hiki hapa, na mkikitaka kiko madukani, nendeni ukurasa wa 262, ukurasa wa 263. Ameeleza mambo mengi ya kuteka, ya kuumiza, chama kilipotoka na kuelekea baadaye walivyokuwa wanataka kujenga misingi, Mbowe akakengeuka akaanza kutengeneza haya matukio, imeandikwa humu ndani. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari, nendeni mkatafute kitabu cha nyuma ya pazia cha Chadema ilivyosalitiwa ya Wilbrod Peter Slaa, hiki hapa. Nendeni mkasome mambo yote yameelezwa humo ndani ya utekaji, unyang'anyi, uhuni ambao unafanywa na Chadema ili tu eti kukipunguzia Chama cha Mapinduzi uhalali wa kukubalika na wananchi. Lakini nawaambia uhalali wa Chama cha Mapinduzi kukubalika na wananchi ni sera zake. CCM ina sera nzuri. CCM iko chini kuanzia kwenye misingi. CCM ina mabalozi wanafanya kazi, hawana muda wa kuhangaika kuteka watu.
CCM hawana muda wa kuhangaika kunyanyasa watu, wakati ndio watu wao wako kwenye misingi, ndio watoto wa mabalozi, ndio watoto wa viongozi wa matawi, ndio watoto wa viongozi wa kata. Leo hangaike na nini? Kwa hiyo ndio maana nasema leo, waandishi wa habari, mwendeni mkaripoti hii, mwende mwambie Freeman Mbowe kuanzia sasa hivi akome, kwa sababu kitabu hiki cha katibu wake mkuu na makamo mwenyekiti wa Chadema Taifa Dr. Wilbrod Peter Slaa kimeandika kwa uwazi utekaji, uhuni unaofanywa na wao ili kuhakikisha kwamba wanairudisha sisi, na ameandika, amewaeleza kwa undani zaidi, mkitaka mkakisome kitabu. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema nashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.